Time hapa tena right now, ladies and gentlemen, tupo kitaa. E bana, tunaendelea na kona ya vijana. Leo nimeweza kufika hapa kwenye kijiwe kimoja hivi. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Simon Amnoni.
Simon Amnoni. E bwana, unaweza tuelezea hapa ni maeneo gani?
Hapa ni CCM mkoa, Nyerere Road inayoenda mkoani.
E bana, hapa ndo tuko kwenye kona ya vijana, tumekutana na kijana hapa mwenzetu, tunataka kujua changamoto ama kazi anayofanya kwanza. Nem bwana, tuambie wewe ni mtu wa aina gani ama unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mjasiriamali nani, boda boda, dereva boda boda.
E bana, tupo na bodaboda kwa usafiri wowote. E bana, ni mtuambie kwanza, unasafiri tu hapa hapa town ama mpaka sehemu zingine?
Sana sana mishe zangu ni za hapa hapa tu town. Huwa sitoki sana kwenda mbali. Ila kuhusu changamoto, changamoto zenyewe zipo nyingi sana. Hasa unaweza ukakuta hasa changamoto kubwa ni ile unakuta umebeba abiria alafu humjui ni wa aina gani, ukifika huko anakufanyia kitu kibaya na kuteka, unakuwa na wenzake huko wanabeba chombo, umeona.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo nayo ni changamoto mojawapo ambayo inatukumba sisi madereva bodaboda.
ndio, ndio. E bana, tupo hapa, umesema Simon eh?
Ndio.
E, Simon anaelezea changamoto kadha wa kadha, kujua kwamba maisha ya bodaboda ni magumu, lakini pia ukiangalia serikali ya awamu ya sita imeweka faida kwa vijana kama sasa hivi kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana. E bana, kwamba huo mchongo umeusikilizia?
Huo mchongo nimeusikilizia, ila ni kwa juu juu, sijajua masharti sasa anakuaje kwa ajili ya kupata hiyo pesa. Nimesikia ila prosesi zake ndo sijazipata vizuri.
E bana, Simon anatuambia amejua, lakini prosesi zake bado hajazielewa. Nikwambie Simon, tutanitafuta afu takustua. E bana, tuko hapa kitaa, tunaendelea kuangalia changamoto za vijana. Tuko kwenye kona ya vijana, tumesema tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba vijana hasa kwa wakati huu. Tukiangalia amesema ya kwamba akiwa kazini yamkini anaweza kutoka sehemu, anaweza akapata tatizo, watu wakamvamia, hata kuuawa, hata kufanyiwa matendo ambayo sio mazuri, hata kuondoka na pikipiki. E bana, hii yote ni kwa sababu vijana wanatamani kupambana. Je, unawashauri nini sasa vijana wenzio yamkini ambao hawapambani? Unatamani wafanye nini ili waweze kuonekana kwenye kazi? Kwa sababu ukiangalia vijana sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi, yamkini wanapotea kwenye mazingira ya madawa ya kulevya, wanapotea kwenye bangi, wanapotea kwenye pombe. Unawashauri nini vijana wenzio?
Kwa ushauri wangu ni kwamba hakuna mafanikio ambayo yatakuja tu hivi hivi kirahisi rahisi. Ni lazima tuweze kujishughulisha ili at least tuweze kujiingizia kipato na kujikwamua. Umeona, kwa sababu unapokuwa umekaa bila kazi, ina maana sasa wewe utaingia kwenye mambo mabaya kama vile utatamani kuwa tapeli, mwizi.
Ndio, ndio,
Umeona? Sasa hizo ni kazi hatarishi ambazo unaweza ukaiba, ukakamatwa, ukapigwa, ukauawa, lakini ukijishughulisha
ndio,
huwezi kutamani kuiba kwa sababu unaingiza hela kwenye shughuli zako unazozifanya.
ndio.
Ndio, ndio.
E bana, huo ni ushauri kwa vijana. Tuko kwenye kona ya vijana, tunatafuta changamoto, lakini pia tunatafuta pia faida za kuwatoa vijana kwenye majanga ya madawa ya kulevya, kuwatoa vijana kwenye machimbo yasiyofaa na kuwafanya. Ulikuwa na mimi presenter wako Sam.
Shukuru sana.
E bwana, tuko kwenye kona ya vijana tukiongea na vijana mambo kadha wa kadha. Tumeongea na kijana mwenzetu hapa Simon, ametupa vya kutupa, lakini kama wewe kijana lazima ujue kupambana ni ujasiri, kupambana ni jukumu lako, hivyo tupambane. Uchao.